Suala la ubaguzi wa rangi nchini Marekani linazidi kuchukua taswira mpya kila siku. Matukio yamekuwa ni mengi sana ya watu weusi kuuawa, lakini pia hata baadhi ya watu weusi kwa upande mwingine kuwaua watu weupe. So imekuwa ni bato fulani ambayo haijulikani ni lini itaisha. Sasa kuna taarifa hii mpya kutokea huko nchini Marekani ambapo mwanamke mmoja mweusi huko nchini Marekani alitambulika kwa jina la Ajike Owens, mama wa watoto wanne, ameuawa kwa kupigwa risasi na mwanamke wa kizungu baada ya kupishana kauli. Mwanamama huyo mweusi alikuwa akicheza na watoto wake nje ya uwanja ambapo mama wa kizungu alitokea na kuanza kuwatolea maneno ya kibaguzi akiwataka waondoke eneo hilo. Ejike alifanya hivyo na kuondoka na watoto wake, lakini kwa bahati mbaya walisahau iPad katika eneo hilo. Wakati akirudi kuchukua iPad hiyo, mwanamama wa kizungu alichukua iPad na kuivunja kioo. So baada ya kuivunja, hapo ndipo wakaanza kujibizana, kurushiana maneno na huyu Ejike. Hazikupita dakika chache, mzungu huyo alitoa bunduki na kumshambulia Bi Ajike hadi kufikwa na umauti. Polisi nchini Marekani bado hawajatoa jina kamili la mama huyo wa kizungu ambaye ametekeleza mauaji hayo.